Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC sasa imeelekea mahakamani ikiitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kutoidhinisha baadhi ya wagombea ambao hawastahili kushikilia wadhifa wowote wa uongozi kutokana na madai ya ufisadi. EACC inasema baadhi yao ni magavana, wabunge au wawakilishi wadi. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Juhudi za kuwaondoa wanasiasa wenye doa za ufisadi na matumizi mabaya ya mamlaka zinaonekana kuchukua mwelekeo mpya sasa. Hii ni baada ya tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kuelekea mahakamani katika jaribio lake la kuhakikisha kwamba wanasiasa wote waliotajwa kwa kukosa uadilifu hawataidhinishwa kuwania uchaguzi wa mwezi Agosti mwaka huu. EACC inasema kuna zaidi ya wanasiasa 200 ambao wana kesi za kujibu na kwamba hawafai kushikilia wadhifa wowote wa uongozi. Tume hiyo imeshikilia kwamba imetekeleza wajibu wake kulingana na katiba kwa kuchunguza na kuwatambua wagombea wenye dosari, ikidai kwamba IEBC inakiuka mapendekezo yake. Kwa mujibu wa stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani, EACC inadai IEBC imeenda kinyume cha sheria kwa kuwaidhinisha baadhi ya wagombea wenye doa, huku ikijitetea na kipengee cha katiba kinachosema kwamba kila mgombea ana haki ya kugombea iwapo bado ako na rufaa mahakamani. Tume hiyo inakerwa ikiwa na hofu kwamba huenda baadhi ya waliotajwa kufuja pesa za umma watapata nafasi tena kurudi uongozini iwapo wataruhusiwa kugombea tena mwezi Agosti na kisha kutatiza uchunguzi dhidi yao. EACC inasisitiza kwamba wote waliong'atuliwa mamlakani kupitia miswada, wale waliofikishwa mahakamani, wale wameshtakiwa kutumikia kifungo au hata kuhusika na udanganyifu wa stakabadhi hawafai kuidhinishwa kushiriki katika uchaguzi. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.